Tusiangalie tu hawa vibaka, tuangalie mabodaboda. Ndio sasa hivi ndio habari ya mjini. Sasa hali tulionayo tusicheke, hali tulionayo diwani ni mbaya mno. Sasa hivi hakuna cha asubuhi, hakuna cha mchana, hakuna cha usiku, hakuna cha jioni. Hali ni mbaya. Hawajali mtu umeshikilia mfuko wa sukari, hawajui mkate. Juzi hapa yule Maulidi, si unafahamu Abdalla, huyu dalali. Mwezi uliopita amenyang'anywa mkate hapo kwa Mama Onyango hapo. Alikuwa na, yani amerelax kabisa, amenunua mkate wake dukani anaenda nao. Jamaa wakapita nao. Hapa kwenye zahanati ya maili 5 hapo. Juzi jamaa akataka kunyang'anywa pikipiki. Saa 2 tu na kachomwa visu, kavunjwa mguu. Juzi tu. Imekuwa ni kero. Mnatusaidiaje jamani ya maporomoko ya maji? Sasa hivi tunafurahia kwa sababu ni kiangazi, lakini masika barabara zote zimeshakuwa makorongo kule. Hebu kaeni katika bodi yenu mnayokaa kule, muangalie hizo barabara. Ukienda hapa kwa inayoteremka kwa marehemu Lucas Mwanza, ukienda ile ya kwa Kigwangala, ukienda kwa Mama Mwasi pale, zile barabara zote sasa hivi hazipitiki hata kwa basikeli. Kwa hiyo naomba na hilo mliangalie, barabara zetu hizi zinazoshuka hizi tunazifanyaje ili kunusuru kaya za watu.
Anaitwa Juma Saidi Ngula. Ushahidi nilionao kwanza, mimi ni kiongozi wa ulinzi shirikishi. Nikiangalia miundombinu za barabarani na kweli si vyema. Kuna taa nyingi ambazo hususan barabara ambazo tunazungukia sisi ni giza la kutosha. Giza hilo hilo limesababisha vijana waendesha bodaboda zaidi ndio wanasumbua sana 100% kuliko vibaka wa mtaani ambao wanatembea tu kwa kutembea tu kama, lakini pikipiki ndio wamekuwa gunzo kwa wananchi. Upite na mkate wanaenda nao. Tumemwokoa dada mmoja majuzi akiwa kisimani, akaonyesha tu simu, tayari bodaboda walifika pale na kumkamata na kuchukua ile simu, ila bahati nzuri tulikuwa kanda ziwa. Uhaba wa maji, watu sasa hivi wanatoka saa 8, saa 11, saa 9, na wakati ule na sisi bado tuko barabarani. Alifika yule mdada kisimani, bahati mbaya simu akapigiwa tayari, wakawa mabodaboda wale sijui walitokea wapi, sikuelewa. Ndio tukafika na sisi tuliokoa zile simu ya tachi, na kweli akachukua mwenyewe. Hali si shwari, vibaka wengi ni mabodaboda.
Udokozi umezidi. Udokozi umezidi, lakini ukiwafikia wananchi kwamba tuweke ulinzi shirikishi, nakwambia kwamba watoto wetu tunapowatoa kwenda kule wakipata matatizo inakuwaje? Kwa sababu kuna madhara ambayo yanatokea, yanaweza kutana na majambazi wakawapiga mapanga akafanya nini, sababu wanatembea na silaha. Kwa hiyo wanasema kwamba serikali inatuhakikishiaje? Wao wanadai kwamba wanataka wapate katika kila kundi la ulinzi shirikishi wapate askari mmoja ambaye mwenye hata awe na silaha au ana silaha, lakini yeye kwa sababu kupitia jeshi la ulinzi atawasaidia kimbinu jinsi ya kukabiliana na wale watu kuliko wao kwenda peke yao. Lakini tukipeleka maombi sema askari tulionao ni wachache, basi tunaomba serikali tuongezee hao askari tupate kama mikoa mingine. Hiyo kazi ya ulinzi isiwe ngumu sana. Ukiangalia ni kweli wanachokizungumza, sio kwamba wanasema tu kwamba wanajisemea, wanasema sababu ile hali halisi zinaonekana. Pia hata tukiangalia miundombinu inasumbua. Tumewekewa taa za barabarani, lakini taa za barabarani zetu tumewekewa, baadhi ya taa zimezima. Kama mfano barabara hii ya Magereza Road, baadhi ya taa zimezima, zina siku tangu zizime, hamna ukarabati, hamna kinachoendelea. Kinachotusikitisha zaidi, barabara yetu ya Nyembo zimewekwa taa karibu kilomita 5, taa zimezima zote ndani ya mwezi mmoja, hamna taa. Kwa hiyo vibaka wanatumia nani, wanatumia fursa hiyo kufanya uhalifu mkubwa. Beba kama mkoba kamepitiwa, ukibeba mkate wanapita nako. Kwa hiyo nimekuwa kama yani hata tuelewe hatima yetu ni nini. Tuko naomba serikali tusaidie, ichukulie serious hilo jambo. Ingaje madai ulinzi shirikishi, lakini hata maeneo barabarani haya usalama ni mdogo. Au askari wanafanya doria, lakini askari wanafanya doria barabara kubwa tu za lami, huku ndani ndani barabara za vumbi hawaingii.
Kila mtu awe askari wa mwenzake, na vibaka ni sisi wenyewe, tunajuana sisi wenyewe. Kwa hiyo jamani, naombeni mkiona kuna kibaka njooni kimya kimya ofisi ya mwenyekiti, mtoe taarifa, bana, jirani yangu mambo hayaendi sawa, kuna mpishe mpishe usiku zinakuwa nyingi, njooni mtoe taarifa. Sisi hatuwezi kutaja mtu, sawa jamani? Nyinyi wenyewe mnawajua wahalifu, mnawajua. Kwa hiyo hatuwezi kutaja mtu, Nyinyi wenyewe njooni kwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa, njooni kwa mheshimiwa diwani, kwa afisa mtendaji wa kata. Sisi swala hilo tutalifuatilia. Bila usalama maendeleo hakuna. Sasa ndugu zangu,